Wetu mwandamizi Patrick Amimo kutoka Angatua ya Wilson akitueleza yaliyojiri. Na awali kinara wa NASA Raila Odinga ametoa matamshi na misimamo ya NASA kwamba tarehe 17 hawajakubali kama tarehe ya kurudiwa kwa uchaguzi wa urais kama ilivyotangazwa na IEBC. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Tumesema tuko tayari kwenda kwa marudio ya uchaguzi. Vile mahakama iliamua, hii sio mchuano baina ya namba 1 na namba 2, lakini ni marudio, manake mahakama ilifutilia mbali ile uchaguzi ambayo ilifanywa ya bandia ya rais. Kwa hivyo kila Mkenya, wale ambao walishiriki kama macandidates wako na jukumu au wana uwezo wa kujiwania tena. Pili, tumesema mahakama iliamua ati ile uchaguzi haikufanyika kulingana na mujibu wa sheria na katiba wa taifa letu. Kwa hivyo tunataka wale ambao walihusika kwa kuvunja sheria, hatua ya kisheria ichukuliwe dhidi yao. Hatutaki kukubali wale wezi ambao waliiba kura wapewe fursa tena kurudia kusimamia hiyo uchaguzi. Hiyo ni kama kuchukua fisi au mchungaji wa mbuzi wetu. Wale hawezi kuchunga kura zetu. Tunasema vile vile tunataka ile mitambo ambayo ilitumika kurusha matokeo kutoka kwenye vituo vya kupiga kura hadi ya kituo ya kitaifa na kituo ya constituency vile vile iangaliwe na ikaguliwe. Maana yake mahakama ilitoa uamuzi ati tukubaliwe kuingia katika ile mtambo sava na tukague, lakini hiyo ukaguzi ilikataliwa na tume ya uchaguzi. Sasa vile wakili wetu walisema, ikiwa kama mtu anakataa kutoa ushahidi na yeye najua kwamba hiyo ushahidi itakuwa ni dhidi yake. Sisi tunasema hata ile kampuni ya Ufaransa ambayo ndiyo ilileta ile mitambo ya kurusha matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye vituo mpaka kituo ya kitaifa, vile vile ifanyiwe uchunguzi na serikali ya Ufaransa. Hiyo kampuni ambayo inaitwa Safran ya Ufaransa, na hatua ichukuliwe. Tena tumetaja majina ya wale maafisa wa IEBC ambayo tunataka wachukuliwe hatua kamili. Tumesema tuko tayari kwa uchaguzi, lakini uchaguzi sio uchaguzi bandia kama ile ambayo tumetokea. Kwa hivyo tumesema hakuna uchaguzi tarehe 17 ya mwezi ujao. Maana yake IEBC ingeshauriana na sisi na walikataa kushauriana na sisi. Mashauriana tu na Jubilee, na amechukua amri ya Bwana Matiang'i, ndio sababu wakaweka hiyo tarehe ya 17. Tumesema mahakama ilisema siku 90 itakwisha, 60, siku 60 itaisha tarehe 1 mwezi wa Novemba. Kwa hivyo tunaambia wachukue hatua, tukae chini, tukubaliane juu ya marekebisho, ndio sisi tutakuwa tayari kuingia kwenye uwanja. Hatuogopi uchaguzi, sisi tuko tayari, tulikuwa tayari jana. Hatutaki nusu mkati, hatuwezi kuchukua nusu mkati kutoka kwa mwizi. Sisi tunatoka.